Naitwa Catherine Emmanuel Obulu, ni mwalimu na social worker. Na furaha kwa hizi siku 4 hapa Karatu pamoja na zingine zilizopita Arusha Jiji na Arusha DC kuweza kuwafikia vijana wa kike na wa kiume kwa ajili ya kuwapa elimu ya kujifahamu, kujitambua. Katika hizi siku 4 ambazo nimekuwepo hapa Karatu pamoja na hawa vijana, siku ya kwanza ilikuwa ni kujitambua hao kama vijana, yeye ni nani katika jamii binafsi na yeye katika jamii, lakini kwake pia binafsi. Lakini baada ya kujitambua, tuliangalia tofauti ya wanyama na tabia zao na sisi katika vikundi na katika jamii na tabia zetu. Pia tulifanya elimu rika, hiyo ni siku ya kwanza, wakapata kujua elimu rika. Kwa nini katika umri huu nashinikizwa mimi kufanya vitu fulani ambavyo havipendezi ama havipendezi katika jamii au ninavyo mimi na ninaweza nikabadilisha. Pia tumewawezesha na elimu ya kujifahamu ama healthy relationships and unhealthy relationship, yaani mahusiano yaliyo salama na mahusiano yasiyokuwa salama. Mahusiano salama ni yale ambayo mnakutana katikati, aidha ni kwa mzazi na mtoto au mtu na mpenzi wake au rafiki wa kike na wa kiume. Mahusiano ambayo mimi nalazimika kumfuata ama kila siku kumjulia hali na yeye hanifahamu, hanijulii hali, hayo mahusiano kwa kweli wamekuja kufahamu kwamba mengine sio salama, mengine ni salama. Baada ya mahusiano salama, walijifunza time management, kudhibiti muda. Sasa hivi nifanye nini kama kijana, au kama sio cha muhimu niagize, niachane nacho au nikipangilie. Baada ya kudhibiti muda, walijifunza lishe. Ni muhimu kujua sahani yangu ya lishe inahitajika kuwa na nini. Zaidi ya yote, tukajifunza elimu ya afya na makuzi. Elimu ya afya na makuzi tunasema tukaingia katika menstrual hygiene and management, kujifunza mzunguko wa hedhi, siku gani ambayo kwangu ni salama na sio salama. Lakini pia tulijifunza kuhusu uzazi wa mpango, kwa nini nihesabu siku zangu, kwa nini nitumie kitu fulani, lakini pia ngono isiyo salama. Baada ya hapo, vijana hawa wamepata elimu ya kushona sodo, taulo za kike za kufua. Wamepima wenyewe, wakashona wenyewe, na sasa hivi elimu hii wataenda kuipeleka kwa vijana wengine wengi ambao itawawezesha katika elimu yao ya makuzi kujitambua. Nasema hivi, kijana jipende, jilinde, jithamini. Asanteni sana.
Asante. Kwa majina naitwa Deborah Romandi, ni mwanafunzi ama mnufaika wa hii semina kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 4 leo tunahitimisha. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mungu kwa kuhitimisha vizuri leo katika session zote 4. Pili, pia tunashukuru shirika letu la SOS na OUK kwa kutuwezesha kupata elimu hii. Cha kwanza nilichojifunza katika elimu hii, kwanza kabisa ni kujitambua, kujiheshimu, kujipenda na kujua malengo yako na kwa namna gani unaweza kutimiza malengo yako. Siku zote kila binadamu anapoishi anakuwa na malengo yake ambayo anatarajia. Kwa hiyo tumejifunza pia kuhusu hiyo. Kingine pia tumefundishwa kuhusu uzazi wa mpango, ambao uzazi wa mpango maana yake ni makubaliano baina ya mtu na mwenza wake kubaliana kwamba ni idadi gani watu watazaa na kwa muda gani. Kwa kumalizia, pia tunaishukuru shirika hili kwa kutuwezesha kutuletea elimu hii. Pia tumenufaika na hii elimu. Cha kwanza kwa kutengeneza hizi taulo za kike, cha kwanza ni ajira, cha pili inawasaidia mabinti zetu huko shuleni, wadogo zetu, dada zetu kujikinga wasichafuke. Kwa hiyo sisi tunaiomba serikali ama ili shirika lizidi kutupatia hii elimu ili kujifunza zaidi.
Naitwa Leonard Masorwa, ni afisa mradi wa shirika la SOS Karatu. Leo tulikuwa na semina ambayo inawahusu vijana, maana mradi wetu umegawanyika mara mbili, kuna vijana lakini pia na familia. Kwa hiyo leo tulikuwa na mafunzo ambayo ni mwendelezo wa mafunzo ya kuwafanya vijana wawe na Na ujuzi mbalimbali, lakini pia wawe na elimu ya kujiamini ili kuweza kuendesha mambo yao. Kwa hiyo leo tulikuwa na mafunzo ya kujitambua kwa maana ya kuwa na mahusiano salama, hasa wanapopata labda wenza wao, basi wawe na mahusiano ambayo ni salama. Kwa hiyo wamefundishwa namna mbalimbali za kuweza kutambua mahusiano salama yapi na mahusiano ambayo sio salama ni yapi. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya vijana hawa wamekuwa aware au wamejitambua pale wanapokuwa wanaelekea kwenye mahusiano, kwa sababu vijana wengi walivyokuwa mwanzo ilikuwa ni kwamba wanapata mimba ambazo hazitarajiwi, lakini pia wanaingia kwenye mahusiano ambayo yanawapeleka sehemu ambayo sio nzuri, hatimaye wanapoteza malengo yao ya kimaisha. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya na mengine ambayo yatakuja, lengo letu ni kwamba wawe na elimu ya kujitambua, kama ni ushonaji, lakini pia hizo kutengeneza hata hizi nani za uzazi, taulo za kike, ili sasa wanaweza wakapata pia pesa, lakini pia na wao kuzitumia. Kwa hiyo kupitia mafunzo yamewawezesha kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo sisi kama shirika tutaendelea kutoa semina mbalimbali zikiwemo ya ujasiriamali kwao, lakini pia na ujuzi mbalimbali kulingana na kijana mwenyewe. Kwa hiyo lengo la shirika ni kijana ajitambue, awe na uwezo wa kujitegemea.